Ahadi ni ndogo, milioni 50 waongeze angalau ziwe 100.
Kwanza siku zote nasema ile pesa inatembea, imeshindikana kuchukuliwa hapa Ali Hassan Mwinyi. Yule anatoa pesa asichoke, aipeleke Manyara, tukutane nayo Manyara. Sisi tunapenda sana kusikia timu imeahidiwa pesa kwa sababu sisi tunapenda ushindani. Swala timu ikipewa pesa, mimi naamini kwamba inakwenda kubustiwa ili iweze kupambana. Sisi tunapenda timu ambayo yenye kupambana zaidi ili kuona namna ambavyo nasi tunapeleka ushindani kupata matokeo. Lakini kikubwa ni wapongeze sana wana Tabora, hususan wa mashabiki wa Simba, wameonyesha moyo wao juu ya timu yao, wamekuja kwa wingi, wamesupport timu yao. Mimi nawaambia siku zote mashabiki wa Simba, tukijaa katika kiwanja chochote ambacho Simba akiwa anacheza, basi ni moja ambayo tunapeleka spirit ya upambanaji kwa wachezaji wetu, morali yao inazidi kupambana, mwisho wa siku wanakwenda kutupa malipo mazuri, kutupa point 3.
Ushindani ambao Tabora umeonyesha leo hii pamoja na kwamba umeshinda mabao 3-0, unauzungumziaje?
Niliwahi kusema toka mapema Tabora ni timu nzuri, huwezi ukawabeza. Niliwahi kusema kwamba Tabora moja ya timu ambayo imeonyesha na ushindani mkubwa kwenye ligi ya NBC ni Tabora. Lakini Tabora lazima wajue leo wamecheza na timu kubwa. Tabora lazima wajue umecheza na wawakilishi katika mashindano ya kimataifa, katika mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo kubwa lazima tuwasifie Tabora, timu nzuri, lakini wamekutana na timu ambayo yenye quality kubwa, wamepata matokeo mabaya, wajipanga kwa mechi nyingine.
Mmewalipia akina nani kisasi, Yanga au Azam?
Sisi tumefuata wenyewe point 3.
Zenu kivyenu,
Zetu tumefuata wenyewe point 3. Lakini mimi naamini Tabora katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi naye atakuja kulipa kisasi, hata kuna watu watakuja kuwachapa.
alama
Aliowachapa wote Dar es Salaam atakuja kuwachapia katika Ali Hassan Mwinyi Tabora.
atakaye kuja kuacha
Waliochapwa Dar es Salaam na imani kwamba pia watakuja kuchapwa Tabora.
hapa.
Kwa Tabora hii, ukiacha kwenye mechi za maigizo watu wakija kucheza kweli watakuja kupasuka hapa. Yes.
Mnaelekea sasa, kabla hamjaanza kuelekea mkoani Manyara, performance ya Ateba akisaidiana na Mpanzu pale, magoli mawili wote wameyatengeneza kwa pamoja.
Ni quality player. Kwa hivyo katika kikosi cha Simba kwa bahati mbaya, wakati viongozi wetu wanakwenda kufanya usajili, walijua wanaleta wachezaji ambao wenye quality kubwa, wanakuja kuisaidia timu. Kikubwa tuwapongeze sana viongozi wetu, wamefanya usajili wa maana. Lakini sisi wana Simba tunajua kwamba bado tunajenga nini? Tunajenga timu. Kwa hiyo tuwe na tusiwe na pressure, tuendelee kuwa support wachezaji wetu. Timu ikija kukamilika kila mmoja ataona, lakini bado tunajenga timu.
Bado mnajenga timu kila siku.
Yes, bado tunajenga timu. Tunajenga timu shehe. Hakuna mwana Simba asiyejua. Nyinyi hamjui kama Simba inajengwa? Watu wanajua.
Ali anasema kwamba leo mmecheza na Aden versus Rage.
Naam.
Mmekutana na Aden versus Rage
Mwache aseme. Mwache aseme. Mdomo mali yake.
na Chris.
Lakini siku zote mwambieni yeye, ukiona Yanga anaongoza ligi basi jua Simba hajacheza.
Nini?
Ukiona Yanga anaongoza ligi basi jua Simba hajacheza.
Sawa sawa. Baada ya kushinda leo
Huu mpira wa kweli, kila mmoja akaona, kila mmoja akaenjoy. Hakuwa na maigizo, maigizo alikuwa jana, Yanga jana.
kulikuwa kuna maigizo kule
Jana kule kulikuwa maigizo, mpira wa kweli ulikuwepo hapa.
leo hii.
Yes.
Sawa. Tuzungumza na wanasimba ambao wamejitokeza hii leo, watu wa Tabora ambao waliujaza uwanja.
Kwanza niwapongeze sana wana Tabora. Kuna mapenzi na kuna mahaba. Wana Tabora wana mahaba kwenye mapenzi, wamefanyaje? Wamepitiliza. Kwa hiyo kikubwa niwaambie kwamba waendelee kusimama kwenye dua na sala, waendelee kuiombea dua timu yetu ili kuhakikisha malengo ya timu mwaka huu yanakwenda kufanyaje? Yanakwenda kutimia. Inshallah Mungu ikimpendeza, jitihada tulizokuwa nazo kuungwa mkono, tutakuwa mabingwa NBC, tutakuwa mabingwa Federation Cup na tutakwenda kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika.
Wakati huo mnajenga timu.
Wakati kunajenga timu tunakwenda kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika.
Bana, shukrani sana.
Asante, na nashukuru. Jadu vipi na lote? Tunakwenda wote.